Nimekutana bwana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa Paul Chacha kabla mechi haijaanza pale jukwaani. Aliniita tukasalimiana na maneno yake aliyoniambia ilikuwa ni maneno machache tu. Aliniambia kwanza, mdogo wangu nakupongeza kwa kazi nzuri uliyoifanya ndani ya mkoa wa Tabora, kazi ya kuhakikisha mkoa umepata hamasa kubwa ya kimichezo. Umefanya vitu vingi ambavyo hatujawahi kuviona vikifanyika. Timu nyingi zikija hapa, haya timu yao haijawahi kufanya. Tumeweza kumobilize watu wengi kwenye matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo ameona impact ya uwepo wa mwenyekiti wa wasemaji hapa na amenipongeza kwa hilo. La pili, amenipongeza kwa namna ambavyo tumefanya hamasa nzuri, uwanja umejaa kweli kweli.
Sahihi kabisa.
Ameshuhudia hilo, ameniambia ndo mara ya kwanza nimeona uwanja umejaa, Tabora wameitika kweli kweli. Na watu wakaniambia yote yaliyotokea ni mambo ya kimpira tu. Nothing personal, mimi nilikuwa nachagiza na wewe umechagiza, mwisho wa siku mechi imemalizika, nyinyi mmeondoka na ushindi, maisha mengine yanaendelea.
Kwa hiyo kesi closed. Yale masaa 24 yamefutika.
Masaa 24 niliwaambia, masaa 24 ni masaa ambayo alitolewa na comedian.
Amesisitiza hapa lakini kasema kesho tutamtafuta kwenye hili.
Yule dada niwaambieni ni comedian. Na toka siku ya kwanza nilikuwa nawaambia mimi kwa level yangu siwezi kuingia kwenye mjadala na old version namna ile. Ile ni type ya zamani. Yaani sasa hivi dunia kama ipo kwenye flat screen, unamrudisha mtu kwenye TV ya chogo. Sasa mimi kwa hadhi yangu natazama flat screen, nianze kujadiliana na TV ya chogo kweli? Hizo sio level zangu. Ndio maana amezungumza.
Semaji unamfananisha na kipotoshi sasa hapo.
Nimesema yani yule kama Tabora wakiandaa Tabora Cheka Festival, anaweza kupanda akachekesha watu wakapata hela. Lakini kwenye masuala hayo ya kutoa amri masaa 24 na nini, masaa si yameisha.
Yameisha.
Chuma si nipo hapa, sina dunda, sina afya njema, si niko na nuru.
Ndio.
Sasa masaa 24 hapa yanazungumza.
Kwa hiyo hakutishi. Hakuumizi kichwa kabisa.
Hapana. Maneno ya kuchekesha tu.